E bwana, mambo vipi mwanafamilia na mwanamichezo mwenzangu, ni wakati mwingine, ni wasaa mwingine tunakwenda kuangalia habari za kimichezo na burudani, lakini ukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii ya MCD Sports Zone, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo na burudani kila tunapoziweka kwenye channel yako pendwa ya MCD Sports Zone. Moja ya taarifa inayotembea kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na jezi zilizovuja za Simba Sports Club. Na kama wewe ni mwana mitandao, bila shaka utakuwa umekutana nayo hizi jezi ambazo zimepostiwa huko mtandaoni zikisemekana kwamba ndio jezi za msimu huu za klabu ya Simba. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti baada ya jezi hizo kuvuja kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema ni uongo, si jezi halisi za mnyama Simba, lakini wengine wakisema ni zenyewe ambazo Simba Sports wanakwenda kuzitumia msimu huu. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini wengi wakisema jezi ni mbaya, lakini wengine wakisema hapana, hizi sio jezi sahihi za klabu ya Simba. Mchambuzi kutoka Crown FM Hans Rafael yeye ametoa maoni yake baada ya kuona tukio hilo. Ameandika kwamba kama hiki ninachokiona mtandaoni ni kweli, basi Simba kuna shida kubwa sana. Inawezekana vipi jezi zivuje siku tatu kabla ya utambulisho? Nani kavujisha? I say, maswali ni mengi sana. Haya ni maoni ya Hans Rafael kuhusiana na sakata hii ya mnyama Simba kuvujisha jezi. Je, ni nani? Basi kwenye uongozi kutakuwa na changamoto kubwa sana kama kweli jezi hizi zimevujishwa ni za Simba. Lakini pia tunarudi nyuma kujikumbusha kwa shabiki wa klabu ya Simba anaitwa Mandara alizungumza kwamba kuna baadhi ya viongozi wanataka kumwangusha tajiri Mohamed Dewji msimu huu, kwa sababu msimu huu pia yeye ndo amesimamia sakata la usajili na pamoja na kocha Fadlu wanataka wamwangushe ili ionekane kana kwamba wamezingua kwenye usajili wao, lakini kumbe usajili walifanya vizuri. Bila shaka matukio ya namna hii yanakuwa yanaakisi vibaya kwa uongozi ambao upo madarakani, kama wenyewe kwa wenyewe hawana maelewano sahihi na wanapanga kuferishana. Kama ni kweli, bila shaka kutakuwa na shida kubwa ambayo wanasimba wasipoitatua itaendelea kuwatafuna zaidi na zaidi, kwa sababu haiwezekani jezi zivuje kabla ya siku tatu kutangazwa, kitu ambacho sio kizuri. Simba walitangaza kuzindua jezi zao tarehe 27, lakini 24 usiku jezi zao zikavuja mtandaoni na kusambaa kwa kasi, zikionyeshwa kwamba hizi ndio jezi ambazo zitakazotumika msimu ujao. Jezi ziko nne. Kwa maana kwamba ya nyumbani, ugenini, lakini pamoja na ile ya kijani. Unaona jinsi gani klabu ya Simba itakuwa imezingua kama kweli jezi hizi ndizo watakazoenda kuzitumia msimu ujao, lakini pia kama sio zenyewe basi itakuwa wamecheza karata dume sana kwa kuwapoteza maboya ambao wanaamini kwamba ni jezi za msimu ujao za klabu ya Simba. Lakini kama ni kweli basi inatakiwa wafanye utafiti na wamwajibishe aliyevujisha jezi hizo, kwa sababu kibiashara wanakuwa wameharibu soko ambalo pengine litakiwa litambulishwa wakati ambao jezi zinatambulishwa na lipewa attention nzuri, lakini mwisho wa siku zina trend before hawajazitambulisha wenyewe. Naam. Mwanafamilia, ni ukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi.